Katika asubuhi ya leo tutazungumzia neno linalosema nguvu ya Utatu Mtakatifu na maana yake kwetu. Katika Kifaransa wanasema la puissance de la Sainte Trinité et son importance pour nous. La puissance de la Sainte Trinité et son importance pour nous. Amen. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ni 13 na mstari wa 14. Yote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa sababu Mungu aliwachagua ninyi tangu mwanzo mpate wokovu katika utakaso wa Roho na kuamini kweli, kwa maneno yale aliwaita ninyi kwa habari njema yetu, ili mpate utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni kwa nguvu, mshike mafundisho mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa barua. Amena. Hilo somo ni somo ambalo linaleta changamoto kubwa, na hata wale wanaofanya teolojia mara nyingi hawaligusie hili jambo, sababu ni jambo linalohusu zaidi mambo ya kiroho, na ukiliingia kabisa kinaganaga utakuja kuta hata wenye elimu waliona ya kwamba ni leso ambayo inakuwaka tres complique, kwa sababu hiyo Utatu Mtakatifu ni kitu kimoja ambacho kimegawanyika mara tatu. Mara nyingi watu wengi ama makomuniti zingine wanavitenganisha, na lakini kwetu sisi wa Pentekoste tunajua ya kwamba ni kimoja ambacho kilichogawanyika mara tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika ile tunaona kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba Mungu ni yeye Alfa na Omega. Na hata wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakiongozwa na Musa, Mungu alimwambia Musa ya kwamba uwaambie wana wa Israeli ya kwamba mimi ni Mungu wao ambaye sibadilike, na mimi nawaambia ya kwamba wasiwe na miungu mingine ila mimi, kwa sababu alimwambia Musa ya kwamba uambie wana wa Israeli ya kwamba wasiwe na miungu mingine ila mimi, kwa sababu hapo katika huo Utatu Mtakatifu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaanza jambo la kwanza, Mungu. Hilo jambo Mungu ni kitu ambacho hakiwezi kulinganishwa na hata kitu kingine. Mungu ni yeye aliyeumba vitu vyote chini ya jua, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatamka kwenye kinywa akisema, na anga iwe na anga itakuwa, na maji iwe na maji ikawa, na mito na miti ikue, na wanyama wawe, wakaendelea kuwa. Lakini alichokiumba tu ni mwanadamu, akampulizia pumzi ya uzima, na shabaha yake kubwa ilikuwa ya kusema ya kwamba mwanadamu amtukuze, amwabudu na amsifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wenye elimu wale ambao walitambua uwezo ama ukuu wa Mungu walimgabula kwa sehemu tatu. Wadadisi wa mambo wanasema ya kwamba wale ambao wanatumika na sayansi za kibinadamu walijaribu kuona, kuchunguza na kupenda kujua ya kwamba Mungu ni nani, lakini Mungu akawaficha hiyo siri, sababu Mungu alijua ya kwamba mwanadamu nikimpatia maarifa yote ya kujua kila kitu atajilinganisha na mimi. Mara moja akakamata kitu kimoja tu akakificha mwanadamu. Hicho kitu alichokificha ni nini? Ni pumzi ya uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana Mungu alijua ya kwamba mwanadamu nikimpatia kujua siri ya kujua pumzi ya uzima, ni pale mwanadamu atajilinganisha na mimi. Na Biblia inasema ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hawezi kulinganishwa na kitu chochote. Ndipo pale Mungu akamwambia Musa ya kwamba sema na wana wa Israeli, sababu Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa akiongea na Mungu akisikia sauti, lakini Musa hakumuona Mungu macho kwa macho, lakini alikuwa anasikia sauti. Na mara nyingi Musa alitamani sana kumuona Mungu, lakini Mungu akamwambia, wewe hauwezi kuniona sababu mimi ni Lakini kwa vitu vyote walivyovifanya walifaulu, lakini kitu kimoja tu ambacho walishindwa nacho ni pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati walipofanya utafiti mwingi, walikuja kugundua vitu vitatu ambavyo walivitia katika Mungu. Wale wenye elimu wanamuita Omnipotent. Hilo jina lake la Omnipotent ni kusema ya kwamba ni yeye Mungu mwenye uwezo wote wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana kwa kila Mkristo mwenye kuamini na mwenye kujua ukuu wa Mungu, mwenye kujua existence ya Mungu, anaposikia Mungu mara moja anaogopa na anajua ya kwamba huu ndio mwanzo wa maisha yangu na ndio mwisho wa maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye ana uwezo wa kuondoa ile pumzi ya uhai ndani yako na mara moja maisha yako inafika mwisho. Ilo jina ambalo waliompatia Omnipotent ni kusema ya kwamba ni yeye Mungu mwenye nguvu zote. Na pale wadadisi wa mambo wanasema ya kwamba mbele yake na nyuma yake hakuna mwingine. Ijapokuwa kuna kuwa vitu vingine vinaweza kujilinganisha naye, lakini hakuna hata kitu kimoja ambacho kinaweza kujilinganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la pili walimuita Omniscient. Hilo jina la Omniscient inapenda kusema ya kwamba ni yeye anayejaa mbingu zote. Tukielewa pale tutakuja kujua ya kwamba yeye ni mwenye mamlaka huko juu mbinguni na pia ana mamlaka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati walipopigana vita huko juu mbinguni, yule Lusifero shetani alijilinganisha na Mungu, sababu alikuwa malaika ambaye Mungu alimtia kwa nafasi ya kwanza. Mungu akampatia ile uwezo ya kutawala malaika zingine. Mara moja kiburi ikampanda, mara moja akashushwa hapa duniani, kwa sababu Mungu ni Mungu muweza wa yote. Ukisoma Ufunuo sura 20 na mstari wa 20, ni pale unasema ya kwamba ole wenu watu wa dunia, kwa sababu yule mwovu shetani ametupa baadhi yenu, akileta mambo ya kupotosha na kukwaza, akileta laana na taabu, akileta magumu ndani yenu. Sababu alitupa, Mungu alimshusha hapa duniani sababu alipenda kujilinganisha na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio pale wanamuita Omniscient, ya kwamba yeye amejaa mbingu zote. Pia jina la tatu wanamuita Omnipresent. Hilo jina la Omnipresent wanapenda kusema ya kwamba yeye anapatikana kila mahali kwa dakika moja tu. Wenye Ulaya wanamuona kwa dakika moja, wenye kuwa Afrika wanamuona kwa dakika moja, wenye kuwa Amerika wanamuona kwa dakika moja, wenye kuwa Australia wanamuona kwa dakika moja. Yaani yeye Mungu ni mwenye kupatikana kila mahali kwa saa nzima, kwa saa moja tu ama kwa dakika moja. Yaani yeye ni Mungu ambaye anaonyesha vitu ambavyo vilivyo tofauti na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye kuwa Amerika wanamuomba anasikia, wenye kuwa Afrika wanamuomba anasikia, wenye kuwa Ulaya wanamuomba anasikia. Ni yeye Mungu ambaye wanaita omnipresent, sababu yeye anapatikana kila mahali kwa dakika moja tu. Na hapo tunaenda jambo letu la pili kwa lile ambalo tulisema kwa ajili ya Utatu Mtakatifu. Hilo ni jambo letu la kwanza la kusema Mungu Baba. Pale tunapenda kukamata somo linalosema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja tu, ambaye katika yeye tusiwe na tumaini lingine wala kuabudu miungu mingine ambayo inaweza kutuletea kwazo na tatizo. Sababu Mungu alimwambia Musa, uambie wana wa Israeli, uambie ya kwamba mimi ni Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi, unitumainie mimi katika kila jambo na kila tendo. Mimi ni mwanzo wa maisha yako na tena ni mwisho wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kwa jambo letu la pili, Mungu Mwana. Hapo Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipopenda mwanadamu, aliona ya kwamba mwanadamu anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, sababu Mungu alipoumba mwanadamu akamwambia ya kwamba vitu vyote vya dunia unaweza kumiliki na hivyo vyote vitakuwa vyako na wewe utaishi vizuri siku zote za maisha yako. Na amri, wakati alipewa amri, mwanadamu alienda kombo, alienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wakati mwanadamu alipoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, mara moja mwanadamu akapata laana. Mungu akasema na kufa utakufa. Lakini kwa sababu ya rehema za Mungu, Mungu akasema ya kwamba ni lazima nimrudie mwanadamu. Lakini kwa mbele Mungu alisirika akasema, Kwa nini nilimuumba mwanadamu? Mungu alijuta akasema, kwa nini nilimuumba? Hasira alipenda kumuwaka, lakini akasema ya kwamba sababu ni mimi nilimchagua. Biblia inasema ya kwamba ni yeye alituchagua, ni yeye alitupenda. Hakuna mwanadamu aliyefanya kampeni ya kusema ya kwamba Mungu unipende, lakini Mungu alitupenda kwa upendo wa ajabu, ya kwamba nimependa mwanadamu, akarudilia akasema ya kwamba nitamrudilia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Akasema ya kwamba kwa maana mwanadamu ni mtu mwenye kuwa na roho ngumu, ni lazima nitoe mwana wangu wa pekee aende kuwa kama mwanadamu kwanza, wamuone, azaliwe, ateseke, asulubiwe, wamuone kwanza, sababu mwanadamu ni mwenye kuwa na roho yenye kuwa ngumu. Yesu alijitoa akasema ya kwamba ni lazima mimi munitume niende nikakufie mwanadamu. Akajitoa akasema ya kwamba mimi nitakwenda ili niokoe wanadamu katika dhambi. Biblia inasema ya kwamba alijivika mwili kama vile mwanadamu, akasulubiwa, akateswa ili mwanadamu apate uzima wa milele. Biblia inasema ya kwamba asingefanya hivyo, kuna wanadamu wengine wasingeitika. Hata Tomasi aliyekuwa naye siku zote za maisha yake, wakati Yesu alipofufuka akaonekana kwao, lakini alisema ya kwamba mimi sitaamini kama aunionyeshe kovu yenye kuwa katika mikono yako. Utakuja kuelewa ya kwamba mwanadamu anapendaka vitu vya kuonekana tu, lakini vile visivyoonekana kwake anaona ni mashaka. Na ndio maana Ukristo wa watu wengi unapomwambia ya kwamba Mungu yupo, anasema ya kwamba hapana, Mungu hayupo. Ndipo pale Biblia inasema ya kwamba wapumbavu wanasema ya kwamba Mungu hayupo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tomaso yeye pia naye alisema ya kwamba sitaamini mpaka unionyeshe kovu kwenye mikono yako. Yesu akamwambia, tazama ni mimi yule aliyesulubiwa na Wayahudi. Tazama katika mikono yangu kumeonekana kovu, na sio jambo la uongo, lakini ni mimi. Pale akaamini akasema, ndiyo, nimekubali kwa sababu nimeona kovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu aliitika akakubali akasema ya kwamba mnitume mimi niende nikufie wanadamu, mimi niteswe, niteseke, niugue, nihangaike kama wanadamu wengine, ili wanadamu wapate uzima wa milele. Ndiyo pale Biblia inasema ya kwamba hakuna jina lingine tulilopewa chini ya jua ambalo linaweza kuokoa mwanadamu ili apate uzima wa milele isipokuwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni katika Matendo ya Mitume sura ni 4 mstari wa 12. Utaona yale maandiko yanasema ya kwamba hakuna jina lingine tulilopewa chini ya jua ambalo linaweza kuokoa mwanadamu katika dhiki, ambalo linaweza kuokoa mwanadamu katika dhambi, kuondoa mwanadamu katika dhambi na kumuingiza katika uzima wa milele isipokuwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hata kwa leo watu wengi wamekuwa katika hali ya mashaka na kusema ya kwamba mimi niteswe, niteseke, niugue, nihangaike kama wanadamu wengine ili wanadamu wapate uzima wa milele. Ndiyo pale Biblia inasema ya kwamba hakuna jina lingine tulilopewa chini ya jua ambalo linaweza kuokoa mwanadamu ili apate uzima wa milele isipokuwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni katika Matendo ya Mitume sura ni 4 mstari wa 12. Utaona yale maandiko yanasema ya kwamba hakuna jina lingine tulilopewa chini ya jua ambalo linaweza kuokoa mwanadamu katika dhiki, ambalo linaweza kuokoa mwanadamu katika dhambi, kuondoa mwanadamu katika dhambi na kumuingiza katika uzima wa milele isipokuwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hata kwa leo watu wengi wamekuwa katika hali ya mashaka na kusema ya kwamba ile vitu haviwezi wezekana, na wengine hata kwa leo wanaendelea kusema ya kwamba Mungu ni kitu kingine, Yesu ni kingine na Roho ni kingine. Lakini Biblia inasema ya kwamba ni Mungu alipenda kujidhihirisha kwa wanadamu wapate kuona imoya sura yake ili wanadamu waamini, sababu angekuja yeye peke binafsi, Biblia inasema ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye angeweza kumuona yeye Mungu Baba, asingeweza kufa. Ndiyo maana alimwambia Musa, hauwezi kuniona sababu ukiniona utakufa. Acha basi nimtume mwana wangu wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunasoma Yohana sura 10.
14 na mstari wa 10.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Usadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Hayo maneno niwaambiao mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Utatusomea pia Yohana sura 10 na mstari wa 30. Tusomee tena Yohana sura 10 na mstari wa 30. Yohana pia sura 10 na mstari wa 30.
Mimi na Baba tu umoja. Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo wakati alipokuwa na wanafunzi na kila mahali alipokuwa akienda akifanya miujiza, aliwaambia ya kwamba haya ninayoyafanya mimi si mimi ninayoyafanya, lakini ni Baba aliyenituma na kunipatia hii mamlaka ya kufanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hata wakati alipokuwa akitembea na kutoa injili mahali popote, watu walishangaa na kusema ya kwamba huyu ni nani mtu ambaye anayefanya mambo kama haya? Watu walishangaa na kuona ni ajabu, sababu Biblia inasema ya kwamba alianza kufanya miujiza na kuhubiri habari njema wakati alipokuwa na miaka 12. Wakati alipoenda Yerusalemu akaingia kwenye hekalu akabakia kule nyuma. Watu wanasema maneno mamoja huku, yeye iko kule, iko anatangaza injili. Na watu walipotoka, watu wote wakatawanyika, yeye akapotea. Babaye na mamaye, wale ambao tunasema wale ambao waliomzaa kimwili, Yusufu na Maria, wakaenda wanamtafuta, wakaenda wanamtafuta, wakamwambia, kwa nini unatuhangaisha? Mbona ndugu zako wanakutafuta, umekwisha kuwahangaisha? Yeye akawaambia ya kwamba walio ndugu ambao ninajua mimi ni wale ambao wanasikia neno la Mungu na kulishika. Amena. Ni wale ambao ninaita ni ndugu. Yaani Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba yeye ni Mungu. Ndiyo pale akawaambia, mimi na Baba ni mtu mmoja, na hivi vyote ninavyovifanya ni yeye Baba ambaye amenipatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo tumelikamata katika hii sehemu ya pili ni akasulubiwa akateswa, ni kwa sababu mwanadamu upate uzima wa milele. Lakini hata kwa leo watu wengi wanasikia injili ya Yesu Kristo, lakini hawapendi kugeuka. Na ndio pale Biblia inasema ya kwamba aonywaye mara nyingi wakati anapochupaza shingo, anapoambiwa maneno ya Mungu na yeye hapendi kubadilika, huyu atavunjika na wala hatapata dawa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Atavunjika wala hatapata dawa. Somo ambalo tumekamata hapa ni kwamba unapoamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukitii amri za Mungu na kujua ya kwamba Yesu Kristo ndiyo njia na kweli na uzima, kweli hakika hata unaweza kufa leo, lakini ujue ya kwamba utapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakamata jambo la tatu linalohusu juu ya Roho Mtakatifu. Wakati Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, wakati alipofufuka akabakia na wanafunzi wake siku za kutosha, akawaambia, mimi nitapaa nitaenda kwa Baba. Wanafunzi wakanungunika, wakajiuliza, unataka kwenda mbinguni? Je, utatuacha na nani? Mbona utatuacha katika hali ya ukiwa? Mbona tutapungukiwa? Wakati tulipokuwa na shida na magumu, wewe ulikuwa una intervene, ulikuwa unatutendea makuu, ulikuwa unatukinga, ulikuwa unatusaidia. Lakini yeye aliwaambia ya kwamba ni lazima niende, sababu nisipokwenda huyu Roho Mtakatifu hatakuja kwenu. Basi Biblia inasema ya kwamba aliwaambia ya kwamba Enendeni Yerusalemu mkangojee hiyo ahadi ya Roho. Mara moja Biblia inasema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu alishuka kwa mitume, na wakati aliposhuka kwa mitume walitamka, walisema kwa lugha mbalimbali, na wale walioamini kikamilifu waliendelea kufanya injili, na wakati walipokuwa wakifanya injili, miujiza ikaonekana kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu ambazo zinadhihirika kwa kuonyesha miujiza inayofanana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usione ajabu, Biblia inasema ya kwamba roho ni wenye nguvu. Usishangae malaika wa giza ajigeuze kuwa malaika wa nuru ili kupumbazisha wanadamu waone ya kwamba ni nuru lakini ni giza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kulikuwa mfumo mmoja ambaye aliona jinsi Paulo alivyokuwa akifanya miujiza kwa jina la Yesu. Paulo alifanya miujiza kwa jina la Yesu, akaombea wagonjwa wakapona. Kukakuja mfumo mwingine akapenda akuwe anafanya vile jinsi Paulo alikuwa anafanya, kuhubiri, kuombea watu ili wapate kupona. Biblia inasema ya kwamba yule mfumo alipokuwa akienda akiombea watu, kulikuja mtu mmoja mwenye mapepo akamwambia Paulo mimi namjua, Yesu mimi namjua. Sasa wewe nyinyi ambaye mnaniombea, nyinyi mko wa nani? Biblia inasema ya kwamba yule mtu wa mapepo alianza kupiga piga wale watu na mara moja wakakimbia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sio ajabu malaika wa giza kujigeuza malaika wa nuru ili kupumbazisha mawazo ya wanadamu kuona ya kwamba na yeye pia ni nuru. Na hata kwa leo kama vile Biblia inavyosema ya kwamba itakapokuwa siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea, nao watafanya miujiza wakisema ya kwamba tunafanya hii miujiza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na hata kwa leo watu wengi wanajifanya ya kwamba sisi ni waombaji, wanafanya hata vyumba vya maombi mkiwazia ya kwamba ni vyumba vya maombi ambavyo ni vizuri, ambavyo wanaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini ni mambo ya giza. Ni watu ambao wanatafuta madawa na ile madawa inafanya miujiza, lakini kama hauko mtu mwenye kuongozwa na Roho wa Mungu hautajua kama yule mtu ni wa aina gani. Lakini Biblia inasema ya kwamba ijapokuwa wale watu wanaoweza kujificha, lakini watajulikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima wajulikane, sababu ni wale watu ambao wanachafua jina la Yesu Kristo. Hapa kwetu Baraka, hapa kwetu Kalinga Nord, kulikuja baba mmoja kutoka Tanzania, ni wa hapa kwetu Baraka, akafanya chumba cha maombi. Wakati alifanya chumba cha maombi na alikuwa anafanya miujiza ya ajabu, kumbe yeye alikuwa ni malaika wa shetani. Tunaweza kama ni mwombaji, tunaweza ya kwamba anafanya miujiza kwa jina la Yesu, kumbe ni madawa aliyokuwa akiuliza huku Tanzania, akakuja kufanya chumba cha maombi hapa. Akaombea mtoto wa mama mmoja ambaye alikuwa anapooza, alikuwa na paralizi. Yule mtoto alikuwa mgonjwa, akapooza miguu, akakuwa anatambara, mtoto wa miaka 4. Wakati mtoto alipooza, akasikia kwenye ile chumba ya maombi kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaomba pale na anafanya miujiza. Basi mama akapeleka mtoto pale, akaombewa, mtoto akapona. Wakati mtoto alipona, yule baba akaambia yule mama, utaleta 100,000 francs congolais kwa ile matumizi yote tuliyokuwa tukimfanyia kwa zile zamu zote na huduma yote ambayo tuliyomfanyia. Yule mama alikuwa bibi wa pili, akapiga telefone, bwana yake alikuwa Misisi. Bwana yangu ananiomba 100,000 francs huku na mimi sina pesa za kutoa. Bwana yake akamwambia, mimi sijakuwa na pesa, kumbe wewe ubakie kwanza pale kwa maombi, nitakapopata pesa nitakutumia. Basi yule baba wa maombi, yule muombaji akaambia yule mama hivi, kwa sababu umekosa pesa, mimi nitafanya uzinifu na wewe na ile deni itaisha. Bwana Yesu atuhurumie. Nitafanya uzinifu na wewe kisha ile deni itaisha. Basi Yule mama akasema, hapana, mimi siwezi nikafanya kitendo kama kile kwa sababu mimi yale mambo siyazoee. Basi aliendelea kuomba pesa kwa mume wake. Mume wake akasema mimi sina pesa. Basi kwa mwisho yule mama alikubali akafanya uzinifu na yule muombaji. Wakati alifanya uzinifu na yule muombaji, mara moja yule mama akabeba mimba. Wakati alibeba mimba, mimba ilipokuwa ikikua kama vile miezi 4, mume wake akakuja. Wakati mume alikuja, akakuja kuta yule muombaji amefukuza yule mama uende nyumbani. Mama amekuchukua nyumbani kwake. Basi mume wake akamuuliza, hii mimba inatoka wapi? Yule mama akamwambia, hii mimba ni zamu ambayo muombaji alinifanyia, akaniambia nifanye uzinifu naye, ndiyo nikapata hii mimba. Mume wake alimwambia ya kwamba saa hii, saa hii, shika safari, inaenda nyumbani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utakuja kuelewa ya kwamba kuna watu wengi ambao wanafanya vyumba vya maombi, lakini sio vyumba vya maombi ambavyo viko halali. Wamoja wanaomba vizuri na wengine wanaomba vibaya. Kuomba vibaya ni namna gani? Ni kuomba lakini amushike sheria za Mungu. Wewe ni muombaji, tena unafanya uzinifu na mtu ambaye umeombea, ambaye unayemwombea. Je, kweli ile ni maombi? Tutakuja kuelewa ya kwamba ni pale maandiko matakatifu inasema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari ambapo manabii wengi wa uongo watatabiri na watajitokeza na mara watadanganya watu wengi. Kwa hiyo wana wa Mungu ni lazima tuwe makini, lakini wale ambao wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wale ambao wanashika sheria za Mungu na kutembea kama vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu Roho Mtakatifu, wamitume walijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaendelea kutenda miujiza, wakahubiri Injili kwa nguvu, wakaombea wagonjwa, wagonjwa wakapona. Biblia inasema ya kwamba hata wakati Paulo alipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wanasema ya kwamba watu wengi walikuwa wakimpiga nguo ambayo inagusa kwa mwili wa Paulo, wakitosha ile nguo na kwenda kupiga kwa mgonjwa, mara moja yule mgonjwa alikuwa anapona kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nguvu za Mungu azo azilombe intervention ya kusema ya kwamba mwanadamu atafanya hiki na kile, lakini ni Mungu ambaye ametoa nguvu zake ili zipate kusaidia kwa ajili ya matatizo ambayo mwanadamu amekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo nguvu zinatenda kwa namna gani? Wanasema ya kwamba Mungu ni yeye mkuu ambaye anasimamia kila kitu. Baadaye anatuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo, kama vile aliyetumwa ili yaokoe wanadamu katika dhiki na mateso. Na wakati alipotumwa akasema ya kwamba nitawaachia yule ambaye atakayewaongoza siku zote za maisha yenu. Na wakati mnapokuwa katika mateso, wakati mnapokuwa katika magumu, wakati mnapokuwa katika hali ya kutokuelewa, yeye atawafundisha mambo mengi yale ambayo hata mimi sikuwaelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akawaambia nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni kiongozi, ambaye atakuwa ni mwalimu, na wakati wa magumu, wakati wa mateso, yeye atakuwa pale kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati wowote tunapoishi, kama unaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, unaweza kutembea na kupenda kufanya dhambi, utasikia Roho Mtakatifu anakuambia wewe hauwezi kufanya hivi sababu wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotaka kuiba, Roho Mtakatifu anakuambia hapana, hauwezi kufanya hivi. Unapotaka kufanya dhambi, anakuambia hapana, wewe hauwezi kufanya hivi. Na ni yeye ambaye anatuokoa wakati wowote tunapokuwa katika hali ya magumu na dhiki kubwa. Na ndio pale wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu yeye anatupigania wakati wowote tunapokuwa katika hali ya magumu, tunapolala, tunapokuwa katika hali ya magonjwa, yeye anakuja na kupiganisha ili kutuondoa katika magumu. Somo ambalo tumelikamata kwa ajili ya hiyo ni nini? Ni kwamba Roho Mtakatifu ni yeye ambaye anatutetea, anatuokoa, anatufundisha, anatufundisha kujua kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo letu la mwisho linalosema ya kwamba lina maana gani kwetu Fundisha maneno haya inayosema juu ya nguvu za Utatu Mtakatifu. Maana yake kubwa ni kwamba Mungu alitupenda kwa upendo wa ajabu, ni kwamba mwanadamu amtumikie, amtukuze na kumwabudu, na akatoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hiyo, wakati tunapokuwa katika hali ya magumu, wakati tunapokuwa katika hali ya mateso, Roho Mtakatifu anakuwa pale saa zote kutuokoa, anakuwa pale saa zote kutuongoza ili tusienende kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba na maandiko yanasema ya kwamba wote wawili ni mtu mmoja ambaye alijigabula kwa sehemu tatu. Ndio pale tunasema ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na ndio pale wakati wanafunzi walipopokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu, ukisoma Mathayo sura 19 na mstari wa makumi, sura 19 na sura 28 mstari wa 18 hadi 19, ni pale Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amena. Nilipenda kumaanisha kwamba mtu unapobatizwa tu mara moja unapata nguvu za Roho Mtakatifu, na ukienenda kinyume na yale, ujue ya kwamba shetani atakuzola. Shetani atakuzola na kukuingiza katika uasi, kukuingiza katika matope, wewe utakuwa mtu wa kuasi. Lakini Biblia inasema ya kwamba yeye anayeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anapobatizwa tu mara moja amepata zile nguvu za Roho Mtakatifu. Na unapopata zile nguvu za Roho Mtakatifu, zile zitakufundisha kubakia katika mapenzi ya Mungu na kuogopa kutenda dhambi. Kwa maana wanasema ya kwamba ikiwa wewe unaweza ishi kanisani na haujabatiziwa, ujue ya kwamba una deni kubwa. Una deni kubwa. Ukiingia katika kanisa na haujabatiziwa, hawawezi kukuita Mkristo, watakuita mfuasi, sababu ndani yako ungali na mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakati Filipo alipokuwa akitembea, alikutana na mtu mmoja Mwethiopia akitembea kwenye gari lake, alikuwa anasoma gazeti, na wakati alipokuwa akisoma gazeti alienda kufunua fasi moja katika kitabu cha Isaya ambapo kuna andiko ya kwamba alijinyenyekeza kama vile mwana-kondoo anayekwenda kwenye machinjoni. Alijinyenyekeza na kubakia kwa unyenyekevu ili atimize yale Mungu aliyoahidia kwa ajili ya kutimizia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Filipo aliposikia anasoma yale, alikuwa katika gari, akamsimamisha, akamwambia, haya ambayo unayosoma, je, unayaelewa? Akasema yule Mwethiopia akasema, mimi siyaelewe. Filipo akamwambia, acha basi nikuelezee. Yule Mwethiopia akamwambia, ingia katika gari tuende sie wote pamoja ukanielezee. Basi wakaenda wanazungumza. Filipo akaanza kumwambia, akaanza kumwambia, akaanza kumwambia, huyu ni Yesu Kristo aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu, na ukimwamini na kubatizwa ujue ya kwamba siku moja utapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba mara moja yule Mwethiopia akasema ya kwamba maneno unayoniambia na haya ambayo nimesoma, nimesikia, nimefarijika, kwa hiyo imenibakilia nini tena nibatizwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema unibatize, unibatize, mimi sitangoja kesho tena. Bwana Yesu atusaidie. Ni pale tunaimba kuamini pasipo kuona, inafaa katika siku, inafaa katika safari. Siku moja atatuchukua ili tukae na yeye milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwethiopia akasema unibatize saa hii, sitangoja kesho. Biblia inasema ya kwamba Filipo akambatiza pale pale tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengi katika kanisa wanaishi siku nyingi katika kanisa, lakini hawapendi kubatizwa. Utajiuliza ni nini kinachokufunga? Nini kinakufunga usibatizwe? Je, unawaza ya kwamba unaweza kufa leo, utakwenda wapi?
Je, unakubali kuwa unaitwa siku zote mfuasi, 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 miaka 40 katika kanisa, lakini wanakuita tu mfuasi? Hiyo sio jambo nzuri. Wandugu katika Kristo, sipende kuwachosha. Tunamalizia na kusema ya kwamba Mungu alitupenda kwa upendo wa ajabu, akatoa mwana wake wa pekee ili atuokoe katika mateso, atuokoe katika dhambi, ili tupate uzima wa milele. Na akatuahidi ya kwamba tutakapokuwa katika hali ya dhiki, tutakapokuwa katika mateso, atatuma Roho Mtakatifu ili apate kutuongoza katika kweli na haki, ili tupate kujua hii ni mabaya na hii ni mazuri. Na yule atakayesikia neno la Mungu na kulitii atapata uzima wa milele, na Bwana atukuzwe